Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo insha Allah, tukiwa katika mwezi huu wa Safar, 10 la mwisho, mwezi ambao kwa maneno ya uongo uongo wengine wakayapangia mpaka hadithi kwamba huu ni mwezi kama ni mwezi wenye ukorofi, usifanye jambo lako katika Safar, fungo 5, usisafiri. Lakini kuonyesha kwamba maneno haya hayana ukweli ni kwamba kiongozi wa ulimwengu kajalia safari ya dini, safari iliyobeba dini yote, safari ambayo imebeba dini na mwenye kuitangaza dini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, safari iliyokuwa ikiikimbiza dini kutoka kwenye shari, kwenye maafa, kuipeleka kwenye kheri na kwenye utulivu, ni safari ya hijratun nabii sallallahu alaihi wasallam, kuhama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka kwenda Madina, baada ya matatizo mengi aliyopambana nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mwisho ikawa suluhisho ni kutoka Maka kwenda kwenye mji mwingine ambao itasalimika dini na watu wake. Na safari hii ilikuwa ni safari iliyotengenezwa katika mwezi huu wa Safar. Waislamu wengi hili hawalijui. Ukimuuliza lini ilikuwa hijra ya Mtume atakwambia Muharram, lakini Muharram sio mwezi alohama Mtume. Mtume alihama Safar tarehe 27 fungo 5 Safar, akafika Quba tarehe 8, akakaa Quba siku 4 zile, alafu akaingia Madina sehemu alojenga msikiti wake tarehe 12 fungo 6. Hii ndiyo tarehe sahihi ya tukio hili. Lakini katika Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa atafuta vipi wataweka tarehe na deti kwenye faili zao, kwa sababu ilikuwa ikitatiza, mtu alipatana na mtu au akachukua deni kwa mtu, aandika tarehe fulani mfungo 5 Safar tarehe 10, Rabiul Awwal tarehe 20, Rabi Thani tarehe 18. Ilikuwa hakuna mwaka ni mwaka gani. Sasa zikisomwa zile faili haijulikani ni ya mwaka huu, ni ya mwaka jana, ni ya mwaka juzi. Wale viongozi walopewa kusimamia wilaya za Kiislamu wakaleta ombi kwa Umar ibn al-Khattab kwamba lazima tupate mwaka ambao utakuwa ndio ukiendeleza taarikhi yetu. Katika chaguo la kuchagua mwaka gani, basi ndiyo kachaguliwa kule taarikhi ianze alipohama Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwaka wa kwanza wa kuhama Mtume Maka kwenda Madina. Mwezi gani? Wakaafikiana kama Ali bin Abi Talib akatoa rai kwamba uwe ni mwezi wa Muharram ndio mwezi wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu watu wametoka kwenye shughuli ya haji, wamemaliza, wamerudi nyumbani. Kwa hivyo ule mwezi wanarudi nyumbani ndio uwe ni mwezi wa kwanza wa taarikhi. Lakini safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Safar 27, ndipo alipohama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuhama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa kuhama kikawaida kwamba mwenyewe aliamua ahame, la. Allah sema wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka wayamkurun wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Pale walipopanga wakafanya vitimbi vyao waliokufuru ili wakufungie sehemu mpaka ufie hapo, au wakuue au wakutoe. Wakapanga vitimbi vyao, lakini Allah ni mbora wa kukiziia na kuziregesha vitimbi vya wanadamu. Mwanadamu kwa anavyojidai hodari, lakini hawezi kufanya mbele ya makadirio ya Allah. Ndio wanavyoni wa malezi wakwambia, usibabaishwe na lolote linalopangwa na mwanadamu katika maisha yako, Kwa sababu mwanadamu akifaulu kufanya atafanya lile ambalo Mungu amekuandikia likufike. Hawezi kufanya kitu zaidi ya mpango wa Allah. Isije kwamba la, hili limenipata sababu ni fulani ndiye lau Allah hakuliruhusu, hata wale wachawi wakaambiwa wama hum bidarrina min ahadin illa biidhnillah, hawawezi kumdhuru yoyote illa kwa idhini ya nani? Ya Allah tabarak wa taala. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi katika maisha yako. Maisha yako mkabidhi Allah kwa lolote, hata pengine ukaona kuna majungu na vitimbi katika maisha. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Mwambie Allah, mimi mambo yangu na kukabidhi wewe Allah, wewe ndiye mwenye kusimamia hali zangu, na mimi najua wewe Allah unawaona waja wako wote, wewe ni muoni kwa waja wako. Mkabidhi Allah maisha yako ili uwe salama, ili upate utulivu. Mara nyingi twaingia kwenye dhiki kwa sababu twasahau sisi kwamba sisi hatukujileta, tumeletwa na Allah tabaraka wa taala, na twafanya yale ambayo tuna uwezo nayo. Usio na uwezo nayo, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah ni muweza wa kila kitu. Na ndiyo muumini akaekewa adhkari, akaekewa dua kila mara. Lengo ni kukumbusha kwamba wewe uwezo wako una limit, una kiwango, laka hudud, una mipaka, huwezi kuivuka. Kwa hivyo ikiwa ndani ya maisha yako ya ndoa, jua hii ndoa yangu mwenye kuibariki ni Allah, mwenye kuiendeleza ni Allah, mwenye kuihifadhi ni Allah. Wakati wote rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lilmuttaqina imama. Katika jambo la kusikitisha leo ni kwamba kukosekana hii fahamu ya kujua kwamba maisha yako yana mlinzi, tumekuwa tuharibikiwa na mambo mengi. Ziangalie ndoa za vijana wetu leo zinavyoporomoka. Kila utakuta ni vigumu ndoa hizi za leo kufika miaka 10, 20, 30. Ndani ya miaka 5 utakuta ndoa hiyo imewe, kwa sababu yule aliyeoa anafikira kwamba yeye ni ana uwezo wa kuikontroli ile ndoa vile anavyotaka yeye. Na ndoa ni ibada, ni madamu ni ibada, ina mipaka, ina sheria ya Allah. Wewe itegemeze kwenye sheria ya Allah, ndoa hii itakwenda vizuri. Lakini utakavyokuwa unaipeleka unavyotaka wewe, basi haifiki mahali. Ndio utakuta ndoa hizi zimekosa misimamo, kwa sababu mtoto wa kike aliyeolewa yeye ana mbinu zake za kuifanya ile ndoa anavyotaka yeye. Mtoto wa kiume ana mbinu zake za ile ndoa anavyotaka yeye. Ndoa hii mapambano yanakuwa kwa sababu anavyotaka huyu sivyo anavyoridhika huyu, mwisho wake. Lakini wangemwekea Allah kwamba hii ni wewe ulotaka maisha yetu tuwe pamoja, ya Allah, sisi twende vipi katika maisha haya, utakuta mambo yatakwenda vizuri kabisa. Ni nukta hasas kwa kila mmoja wetu ajue kwamba maisha yetu sisi yana Allah tabaraka wa taala, na ndiyo akatuwekea sheria ili tuishi na sheria hizi katika kila sehemu. Lakini utakuta kwa kukosekana haya undugu unavunjika kiharaka, kwa sababu zile sheria ahkami za undugu hazitumiki, ndoa hazidumu, kazi watu, kila mahali kuna uharibifu kwa sababu tumekosa kulitambua hilo. Muumini ninachokusudia ni ajijue kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye mmiliki wa mambo yake, hata licha mazuri, hata zile shari zinazokufika, basi wewe jijua hakuna mwingine mwenye kuziondosha isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipangiwa ramani mzuri ya kuuawa, kiasi ramani iliyopangwa Ni kwamba tukituma kijana kwenda kumuua Mtume, ile familia ya Mtume italipiza kisasi. Sasa tufanye nini? Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, wote waliokufuru wakakaa pamoja, tutamuua vipi na iwe ni vigumu huyu bwana yani kuweza kulipiziwa kisasi. Maka twajua kuna matumbo mangapi, clans ngapi? Kila klani itoe vijana wake mashujaa, wote wakaizingire nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akitoka wamshambulie kwa pamoja, itakuwa lile tumbo la Mtume sallallahu alaihi wasallam haliwezi kulipiza kisasi kwa sababu ameuawa na Maka mzima. Angalia khutwa hii ilivyokuwa mbaya, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka usiku ule na wote wamekusanyika mashujaa yale, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala atakamnusuru. Asema wayamkurun wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wao walipanga vitimbi vyao hivi, mbinu zao hizi, lakini Allah naye akatoa mbinu zake. Mbinu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwatoka na ndio wao usingizi umeanza. Ule wakati atoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio na wao wanang'orota kweli kweli. Allah akawapiga usingizi kiasi hakuna hata mmoja aliweza kushtukia kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usingizi huu ulitoka wapi? Wayamkurullah. Hii ni mbinu ya Allah, siyo yake Mtume wala ya mwingine yoyote. Lakini pia katika hijra hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam twaonyeshwa namna ya kiongozi anavyotakikana awe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kwake ilikuwa ni mtu wa mwisho. Wote walokuwa wana uwezo wa kuhama tayari wamehama. Wanasema mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfano meli inayosafiri, mara ile meli ikaleta matatizo ikatoboka, sasa inazama. Basi zikaanza kushukishwa zile ngalawa na zile boti ndogo ndogo, wakaanza kusafirishwa sasa, kuokolewa watoto wadogo, wanawake, wazee. Mwisho wakaingia manahodha na wale mabaharia, na mwisho ikawa usafiri wa mwisho ni wa kapteni mwenyewe. Hivi ndivyo alivyosafiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiongozi alibaki mwisho kuonyesha kwamba hamu ya kiongozi ni kunusuru anaowaongoza. Ni kwamba kila mmoja wetu katika maisha yake, nyumba yetu, angalia tumeambiwa nini na Qur'ani: ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini okoeni nafsi zenu, si peke yenu na watu wenu. Na wewe unavyotakikana ni kwamba wewe ni kiongozi wa nyumba, basi uitazame ile nyumba yako kwa kuisikitikia zaidi kuliko hata kujisikitikia mwenyewe. Na ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona maswahaba wanateswa na kudhulumiwa, alianzisha safari hii ya kuhama. Wakahama mmoja mmoja, ikawa wanahama kwa siri, ila yule alokuwa na uwezo wa kupambana mwenyewe kutaka, kama Umar ibn al-Khattab alitangaza, mimi nahama. Yule ambaye anataka kuacha watoto wake yatima, anayetaka yani kumwacha mkewe naenda, basi aje, lakini mimi nahama. Yeyote ambaye aona kwamba ana uwezo asonge. Lakini masahaba wengi walihama kwa siri, kulingana kwamba ni khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema, mu'min hajidhalilishi nafsi yake. Maneno haya alipoyasema, masahaba alimuuliza, vipi mu'min atajidhalilisha? Akasema ni kujiingiza kwenye mapambano asiyo na uwezo nayo, kwa sababu atakapojiingiza kwenye mapambano asiyo na uwezo nayo, itabidi mwisho akubali. Ni mfano kuingia kwenye fitna usiyoweza, ni mfano wa mtu kupanda mlima. Hana uwezo wa kupanda mlima, lakini aona kuna watalii huenda wakapanda Kilimanjaro, na yeye akaamua, huyu atakufa kabisa, kwa sababu akianguka kule, akiporomoka, atakwenda mbali huyu.
Sasa Mtume asema usijiingize kwenye fitna ambayo huna uwezo nayo. Ukifanya hivyo utajidhalilisha, pale ulipokuweko utarudi hatua 10 nyuma. Na kutofuatwa masomo haya ndio unakuta sisi Waislamu tunavyojiingiza kwenye fitna, na mwisho wake yanatupunguzia nguvu nyingi tulokuwa tumesonga nayo mbele. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijua kwamba kuna jihad, kufa kwa ajili ya Allah ni shahidi, lakini alihama na aliamrisha wahame, hakuwakubalia wakae wauawe wote, kwa sababu wanasema wenye hikma, mwenye hikma ni yule anakubali kubaki, akatumia mbinu za kubaki kuliendeleza jambo lake, siye yule anayejiondosha kabla jambo lake halijafika mahali. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa khita yake hii akawa ni wa mwisho katika kuhama. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alichagua kwamba safari yangu hii niwe na nani nitakayehama naye. Akamchagua Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu abaki ni rafiki yake wa safari. Akamchagua Ali bin Abi Talib abaki. Katika wanavyoni wasira kutuelezea hikma, wasema kule Ali bin Abi Talib kubakia inawapa matumaini kwamba Makureshi kwamba mtume hajatoka, madamu Ali yuko na Ali anatembea na mtume kila mahali, madamu yuko Maka, mtume yuko Maka. Na hata pale alipomwacha kwenye kitanda kile, wasema kwa faida mbili. Ya kwanza wakifikiria ni mtume amelala, lakini la pili pia hata watakapojua kwamba Ali ni Ali si mtume, hili litawafanya wawe makini kwamba bado hajatoka, uone Ali yuko Maka, bado yuko. Wanasema hizi ni katika khutwa na plans ambazo alizipanga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumfundisha muumin kwamba muumin pamoja kwamba hii ahama na dini ya Allah, lakini hakujihamia ovyo ovyo, aliweka mipango maalum kwamba kila jambo unalolifanya lifanye kwa kutumia sababu baada ya kumtegemea Allah tabarak wa taala. Hakusema Allah yuko ataninusuru bas toka tu, la. Mtume amweka Ali ili awasubaishe Makureshi. Mtume amchagua Abu Bakr ni Siddiq kwa kuwa ni rafiki wa ukweli. Yuwatoka kwa enda kwa Abu Bakr usiku. Kwa nini asihame mchana saa 7 na Allah yuko? Kwa nini asihame saa 7 ya mchana? Ana mtume ana hakika Allah ndiye amemwambia wallahu khairul makirin, lakini atoka usiku watu wangorota, na yeye yuwatoka yuenda kwa Abu Bakar na waondoka na Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu. Isitoshe, mtume alipoingia nyumbani kwa Abu Bakr, jambo la kwanza amwambia mtoe yeyote aliyoko ndani na mazungumzo na wewe, watoe wageni wote. Kama kwamba mtume afundisha kuna vitu lazima viwe siri katika jamii. Leo moja katika matatizo yetu yanayotukumba hili lilolisema la vijana la talaka. Wewe umedhihirisha ugomvi na mkeo mbele za watu, hakuna budi utatoa talaka. Manake utakuta ukirudi nyuma wenzako watakuona wewe fala. Sasa itabidi pale kudhihirisha urijali wako kwa rujula yako ni wewe kukamilisha ile ushafeli. Lakini ule ugomvi wenu ungekuwa ni wasiri, wallahi ingekuwa kuna nafasi kubwa ya nyinyi kuwa pamoja kwa maelewano ya mbeleni. Lakini umekuwa ni ugomvi wa dhahiri, hauwezi tena kurudi nyuma, kwa sababu wenzangu watanicheka. Mimi ninagombana na mke wangu kazini, wenzangu tulio kazini wote wameshuhudia, wamejua mpaka sababu, alafu kesho tuone twacheka, hawa watanielewa vipi? Kwa hivyo shetani akwambia wewe utaeleweka vipi wewe kwa ndugu zako? Lazima sasa hapa ukamilishe mishwari yako, talaka itoke. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam afundisha kwamba waumini kuna vitu viwe ni tofauti. Hata sadaka tumefundishwa mara mbili, in tubdhu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairul lakum.
Angalia namna ya kutoa sadaka pia imegawanywa mara mbili. Allah tabaraka wa taala sema, mkidhihirisha sadaka yenu ni vizuri, mkaitoa kwa dhahiri, na mkiificha mkawapa mafukara kwa siri, basi ni bora. Nini maana yake? Mbona tuambiwa ni vizuri kutoa dhahiri, ni vizuri kuficha? Wasema wanavioni wa tafsiri, maana yake sadaka ikiwa ni sadaka ya umma, jambo am, twachangia msikiti, twachangia kheri fulani, kuifanya kwa pamoja kwa dhahiri ni bora, ili kushajishana. Ifanyiwe mchango kila mmoja, huyu ametoa hii, hakuna ubaya. Lakini kama ni sadaka ya kumsaidia mnyonge, kumlisha fukara, kumsaidia mwenye tatizo fulani, ni bora kuitoa kwa siri, kwa sababu ukiitoa kwa dhahiri umemdhalilisha huyu. Uislamu una mizani, kila kitu kina mpango. Kwa kuwa huyu ni mwanadamu na mwanadamu yoyote hawezi, yani anadhalilika unapomdhihirishia unyonge wake. Allah akasema kumfanyia yule mwanadamu kwa siri ni bora. Lakini twajenga msikiti tukaamua, au jambo lolote la kheri la umma likafanywa sadaka ile kwa dhahiri, Allah asema ni vizuri kufanya hivyo. Ni kwamba lazima katika maisha yetu sio hali moja tu, kila kitu kiende kwa hali yake, kila kitu kiende kulingana na maslahi ya wakati ule. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata mawaidha yake yalikuwa kitofautiana. Mtu anakuja, niusie mimi ya Rasulullah, Mtume amwambia ittaqillah, muogope Allah. Mwingine aja ausini, yakulu la taghdab, usikasirike. Mbona huyo ameambiwa, ameomba wasia, ameambiwa ittaqillah, huyo ameambiwa la taghdab? Kwa sababu Mtume akiziangalia hali, huyu aliyekuja ana tatizo gani, huyu anakwenda kupambana na nini? Muadh bin Jabal atumwa Yemen, yeye ndiye atakuwa balozi wa Waislamu kule Yemen. Atakapofundisha dini atapendwa, atafanyiwa ikramu ya kila aina. Mtume amwambia muogope Allah, kwa sababu ikramu, usipomwogopa Allah waweza ukafanya ufisadi, waweza ukapewa heshima ukapitiliza mpaka ukawadharau ukawanyanyasa watu kwa sababu wamekuheshimu zaidi. Yamefanyika katika maisha yetu ukiangalia. Sasa huyu kwa kuwa enda kupambana na neema nyingi, ambiwa muogope Mwenyezi Mungu katika hizo neema. Yule bwana anakuja bedui lina hasira, Mtume amaona wasia wake huyu ni kuambiwa ittaqillah, la taghdab, usikasirike. Mwenyewe ashangaa, nimetoka mbali kuja kuomba wasia. Faraddada mirara, ausini ya Rasul, nipe wasia mwingine. Amwambia la taghdab. Kila akirudia amwambia la taghdab, hilo hilo, kwa sababu ndilo linalostahiki katika wakati wake ule. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa khutba zake, kwa uhodari wake, kwamba rubani bora, yuaingia nyumba ya Abu Bakr na kusema toa waliopo. Abu Bakr amwambia hakuna mtu ila watoto wako, ni wanangu peke yake, na hawa kwa kuwa ndio wadau watakaoitumikia safari hii, ndio wakabaki ndani ya nyumba. Lakini alikataa asiwe, kwa sababu kuna siri. Ni mangapi ndugu zangu Waislamu leo yanakuwa magomvi makubwa kwa sababu ilikosekana kutumika siri. Na ndiyo hata katika watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna sharra nasi inda Allahi yawma alqiyama, katika watu watakuwa katika shari kubwa siku ya kiyama mbele ya Allah ni rajulun, ni mume ambaye afdha sirra ahlihi, ni mwanamume atakayotoa siri za mkewe au mwanamke akatoa siri za mumewe. Leo imekuwa ndio story hizi, watu wakikaa maskani, yule wife hafai bwana, wajua mimi wamwambia nani huyu, naimwambia nani? Si mzazi wako kwamba kutafutie suluhisho. Huyu mtu unayemwambia ni mtu ambaye ni ajnabi. Wewe unazungumza kasoro za nyumba yako, za ahli yako. Allah amemwita mke wa sahibatihi, ndiye rafiki wako wa karibu mlio pamoja.
Haya yote yameweza kuchangia siku ya Kiyama. Rasulullah asema atakuwa kwenye adhabu kubwa, shari kubwa ni mtu atakakuwa akitoa siri za nyumbani. Na hizi leo zinatembea siri hizi kwenye mitandao. Mtu uko kwenye kitanda chake na azungumza mambo ya nyumba yake, azungumza kasoro zake, yule ampa yake. Hakuna watakaposaidiana ila itakuwa ni katika kuziangamiza zile hali zao na maisha yao. Ni katika somo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuhama kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dikkatu takhtiti wal akhdhi bil asbab, kule kuchukua sababu. Tayari Abu Bakri ashaandaa vipando viwili, kuna maandalizi kamili yashaandaliwa ili ya usafiri upatikane kwa hali nzuri kabisa, na wajudu tanzim, na vile vile kuna mpango mzuri ambao kwamba umepangwa katika safari hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja kuwa Allah amwambia wallahu khairul makirin. Nachokusudia kwenye hii khutba, hii safari Allah asema ameidhamini, khairul makirin, ni bora wa mipango, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukua sababu. Kwa hivyo mu'min, usikae ukasema Allah yuko na wewe ukaenda bila ya mpango. Kila jambo ni lazima lichukuliwe sababu. Ukisema Allah ni mweza, Allah ndiye mponyaji, lakini lazima ujilinde na sababu za maradhi. Usimwachie Allah ukasema yeye ndiye mponyaji, wewe hujali. Wenda kukaa katika kikundi, sehemu ndogo, vijana wenye nguvu na kelele 50 wako kwenye kirumu kimoja waangalia mpira. Kila mmoja na maradhi yake, kila mmoja na hali zake, na wasema wallahu khairul makirin. Hapana, ni ujielewe kwamba kuna tatizo gani katika ulimwengu na lazima mimi nijilinde vipi. Wewe waondoka pale, warudi, una wazazi wako nyumbani, una mkeo, una watoto wako, wanyonge kibao wamekuzunguka. Kwa nguvu zako unakwenda kuwadhuru hawa, na ukisema wallahu khairul makirin, Allah ni bora wa mipango. Hapana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukua sababu. Lakini pia aya hii imetufunza kwamba watu wakiwa kwa Allah tabaraka wa taala vizuri na wakachukua sababu, Allah tabaraka wa taala atawalinda kama alivyomlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na shari. Leo watu huvunjana moyo. Kuna bwana mmoja alienda kwa kinyozi kunyoa, na kama tunavyosema kinyozi furaha yake ni kukuzungumzisha ili usilale. Ukilala umempa kazi ya kunyoa na kulibeba bitwa lako lile alizungushe huku huku. Sasa inabidi yeye akupigishe story, angalau abaki na ile kazi moja tu ya kulima kichwa, lakini usimpe kazi ya kulibeba jitwa lako hilo. Sasa yule kinyozi akawa ni mtu mulhid, anapinga hata kuweko kwa Mungu. Akamwambia yule bwana, mzee, mimi nitakuuliza swali, wauonaje ulimwengu unavyoenda? Mzee akaanza, ulimwengu enda vibaya bwana, matatizo ya kila aina, njaa, hakuna kazi, magonjwa, vita ulimwenguni. Akataja, akamwambia, sasa mzee, ingekuwa nyumbani kwako wewe ungekubali wanao walale njaa? Wewe uko nyumbani ungekubali wanao wapigane waangalie tu? Singekubali. Ungekubali matatizo haya? Singekubali. Basi kama kuna Mungu, hawa watu wote ulimwengu ni wake, mbona huu uharibifu ulioko ulimwenguni Mungu ameuachia? We uone hakuna Mungu? Huyu bwana amezunguka na ubao, kafiri mkubwa. Kasirika, kata ubao, katoka na mahasira, amenyolewa nusu. Akifika nje asema, sasa nitaonekana mwandozimu mimi, si yule sasa. Hey, ikabidi akae kwanza, hawezi kutembea alivyo. Bahati mzuri akapita bwana mmoja wazimu wazimu hivi, masharubu mpaka kwenye midomo na nini, manywele mchafu mchafu. Akamshika mkono yule, amwambia wewe, akamwambia njoo nikununulie chakula. Akamnunulia mkate na soda, akamshika mkono mpaka kwa kinyozi. Akamwambia kinyozi, Mimi hapa mjini mmeamini hakuna vinyozi. Akamwambia na sisi, akamwambia nyinyi si vinyozi. Muangalie alivyo, kama kulikuwa na kinyozi kungebaki mtu kama huyu. Angalia alivyo huyu. Akamwambia ni yeye mwenyewe hata kikuja, akija sisi tutamrekebisha. Akamwambia na Allah yuko, sisi tumekataa kurudi kwake. Tukirudi kwa Allah, Allah atarekebisha yote. Lakini sisi tumekataa kurudi kwa Allah. Fafirru ila Allah, Allah sema rudini kwake, kimbilieni kwa. Tumekataa, ndio hali hizi ngumu ziliopo. Ni sisi, sio kwamba Allah hayupo. Kama huyu kinyozi kiko wazi, duka liko wazi la kinyozi, lakini kwa kuwa hakuja amebaki na uchafu wake, na sisi tutabaki na matatizo tusiporudi kwa Allah tabaraka wa taala. Lazima waumini katika maisha yao waamini vitu hivi viwili. Kwanza kumtegemea Allah, kujua kwamba Allah ndiye nasiruhum, Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ndiye mpenzi wa waumini na mnusuru wa waumini. Lakini vile vile wal akhdhu bil asbab, na kuchukua sababu. Allah tabarak wa taala amekupa kila njia ya wewe kunusurika katika maisha yako. Kakupa akili, kakupa uwezo, nguvu, kakupatia vitu vyote vya kuhudumia wewe. Ni wewe umtambue Allah tabaraka wa taala na ushukuru neema yake. La in shakartum la azidannakum, ukimshukuru Allah atawazadishia neema zake. Hii ndiyo khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja kwamba wallahu khairul makirin, Allah ni bora wa mipango. Watu wengine hufasiri aya hii wakasema wallahu khairul makirin, Allah ni bora wa vitimbi. Hapana, mimi naikataa kwa sababu vitimbi ni sifa mbaya. Maana khairul makirin ni kwamba kiasi wanavyokuwa mpango mbaya, Allah ana mpango mzuri zaidi katika kuipindua ile mipango yao mibaya. Ndivyo Allah tabarak wa taala alivyomnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kule mtume kujiegemeza kwake, na ushahidi kwamba yote anayoyafanya mtume amtegemea Allah ni pale alipokuwa kwenye pango. Abu Bakr as-Siddiq amewaona makafiri nyayo zao, akasema lau wataangalia chini sina tena Muhammad, washamaliza. Ahuzunika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Allah yuko pamoja na sisi. Ina maana Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na mbinu alizokuwa akifanya, lakini tegemeo lake ni Allah tabaraka wa taala. Wapenzi waumini, hijra hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatukumbusha taabu ya mtume aliyoipata kwa dini hii. Wewe ukakaa kwenye gari, kiti kizuri unaweza kukifungua ukalala, lakini unaposafiri kwa masaa matatu tu unashuka nyumbani umechoka. Mtume safari yake hii kuinusuru dini amepanda ngamia. Ngamia anavyotembea, tena atembea kwenye zile panya route, barabara zisokuwa sawasawa za kujificha. Kwa siku tatu hizi mtume kwa siku 12 yuko safarini. Ni kwamba alikuwa akiumia kwa ajili ya dini. Leo katika sisi hakuna anayetaka atoke jasho kwa ajili ya dini. Kila mmoja uko tayari kutoka jasho kwa ajili ya kutengeneza dini yake, dunia yake. Yuko tayari kutoboa mfuko wake kwa ajili kutengeza gari lake liwe vizuri, nyumba yake, kila chake, lakini hakuna anayetaka kutengeneza akhira yake kwa shilingi moja katika maisha yake. Waona ni hasara kubwa. Mtume akataa ngamia amepewa na Abu Bakar, asema lazima nimlipie. Ni kuonyesha kwamba Rasulullah asema hii ni dini yangu naifanya, lazima nitoe mali yangu. Abu Bakar, na kuregeshea pesa ulionunulia ngamia yangu. Lakini ni nani katika sisi? Na lao ingekuwa tuko tayari kufanya hivyo, hii dini haingekuwa yatima ilivyo. Hii dini haingekuwa yatima ilivyo. Lau tutaombeana, taelezeana yale matatizo yaliyopo katika dini hii, ni kwamba kila mmoja hataki kuumia kwa ajili ya dini. Lakini mtume yuwatoka kwa miguu. Kwanza atembea kilomita 7 kwa miguu mpaka kwenda kuingia kwenye pango. Kilomita 7 atoka Maka mpaka kwenye pango ile Ghari Thaur, kilomita 7 kwa miguu.
Alafu baada ya siku tatu aanza safari ya ngamia mpaka kufika Madina kwa siku hizo tulizozitaja. Atoka 27 afika Madina tarehe 12, na safari ni ya ngamia. Aliteseka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya dini hii. Natija kutofahamu hivyo, ndio sisi ikija taarikhi ya hijra huteza ngoma, tukasherehekea, tukazunguka na furaha, lakini ilikuwa tulie kwa kuwa kipenzi chetu aliteseka. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.